Wa kweli wa Mungu. Mtu asipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo mtu ni P.O. Box Jehanamu. Nisaidie Yohana wa kwanza 4:15 inasemaje? Yohana 4:15 inasemaje?
Inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:15, Biblia inasema hivi: kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
Naam. Inasemaje? Ehe. Kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu,
Mungu hukaa ndani yake,
Mungu anakaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
naye ndani ya Mungu.
Kwa hivyo mtu yeyote anayekiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo mtu ako na Mungu. Lakini ukikataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, automatically wewe ni wa shetani. Yaani hapo ina option. Kwa hivyo watu wote duniani, iwe ni Waislamu, iwe ni Hare Krishna, watu wote wanastahili wakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio ishara ya kuonyesha kwamba wanamjua Mungu, Mungu ako ndani yao. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa tuulize, je, Yesu wewe ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Tuulize malaika watuambie. Kitabu kinaitwa Luka 2:35, msomaji anasemaje?
E,
1:35, samahani, inasemaje?
inasema katika Luka 1 aya yake ni 35, Biblia inasema hivi, inasema malaika akajibu akamwambia,
Naam. Inasemaje? Ehe. Ndio. Malaika akajibu akamwambia Mariam,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu,
kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Kwa hivyo malaika anasema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Si wahubiri wanasema.
Ni malaika.
Akisimama ajue ni malaika na Biblia imefanyaje?
Umesema
Imesema. Sasa tuulize Qur'ani. Wewe Qur'ani unajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Wewe Qur'ani unajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama hujui ni Yesu ni mwana wa Mungu? Nisaidie kwenye Qur'ani Suratul Maryam, sura ya Maryam 19 aya yake ya 18 na 19. Biblia Qur'ani inasemaje? Kitabu cha Qur'ani haraka haraka, msomaji, time hiyo tunataka tuichunge sana. Nasemaje?
19,
19, 18, 19 inasemaje?
19:18 Suratu Maryam nasema, Mariamu akasema,
Ehe, inasemaje? Mariamu akasema,
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu basi
Ikiwa unamwogopa Mungu basi onoko uende zako.
ondoka, nenda zako. Malaika akasema,
Malaika akamwambia Mariamu, hakika mimi malaika ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe nani?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu, mwana mtakatifu,
Kwa hivyo malaika alitoka kwa Mungu akiwa na ujumbe kwamba mpe Mariamu mwana nani?
mwana mtakatifu.
Tuulize swali, huyu mwana ambaye malaika aliletea huyo anaitwa Mariamu, huyo mwana ataitwa nani? Kwa mfano, tutumie mifano. Niseme kuja Gilbert. Gilbert nimupe hii simu apelekee Joshua pale. Hiyo simu itaitwa ya nani? Hii simu ambayo nimemupa Gilbert, Gilbert ndio malaika sasa. Ampelekee Joshua, hiyo simu itaitwa ya nani? Hiyo simu itaitwa ya Joshua ama ya mwenye kumpatia malaika akapelekea Joshua? Waislamu wengi wanaamini kwamba Yesu si mwana wa Mungu eti kwa sababu Mungu hakulala naye, hakulala na Mariamu. Ndio wanafikiria. Ni wapi wanasema maneno haya? Nisaidie Qur'ani 6:101 tusikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje.
Kwenye 6:101 Suratul An'am 6:101
Inasemaje? Inasemaje? Suratul An'am inasemaje?
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ehe. Yeye Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje Mungu awe na mwana?
hali hana mke?
Hao watu wa Mungu, sikia maneno hapo. Sikiliza Qur'ani jinsi inauliza maswali ambayo hayastahili yaulizwe duniani. Qur'ani inauliza hivi, huyo ni mtume anauliza, huyo si Mungu anajiuliza kwamba inawezekanaje nikuwe na mwana wakati sina mke. Huyo ni mtu kama wewe, mimi na wewe tunausauliza. Jinsi nabii alikuwa mwanadamu, alishangaa sana, inawezekanaje huyu anaitwa Mungu hakuwe na mwana wakati hana mke?
Sasa wacha tumuonyeshe inawezekanaje kwenye Qur'ani yake. Nisaidie Suratul Bakara 2, nisaidie 117. Inasemaje Qur'ani?
Kwenye 2:117 inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi
Inasemaje? Ehe. Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi, basi na ruwaza, na anapotaka jambo basi.
pasina ruwaza, na anapotaka jambo basi uliambia tu kuwa,
Kumbe wakati Mungu anataka jambo anasemaje?
kuwa
Kumbe Mungu hataki mke ndiye apate nani?
mtoto,
Wakati anataka mtoto anasema kun fayakun, anasema kuwa na mtoto anakuwa.
nalo huwa.
Kwa hivyo Mungu akikuja hapa leo atake mapacha, ataambia hii gari toe mapacha, ataambia spika toe watoto watano, ataniambia mimi mwanaume ni sai. Hata kama wanaume hawasai, Mungu akisema mwanaume saa, utazaa bila kuuliza maswali. Huyo ndio Mungu ambaye Waarabu wanasema Allahu Akbar. 1 2. Hapo lazima mapepo yasimame. Wapo watu wa Mungu, huyo ndio Mungu ambaye Waarabu wanasema Allahu Akbar. Maana yake Mungu ni mkuu, ana uwezo wa kuwa na mwana bila kukuwa na mwanamke. Sasa kwa nini Wakristo tunasema Yesu ni mwana wa Mungu? Tuulize mashahidi watatu. Je, Yesu wewe unasema ni mwana wa Mungu ama unakataa? Nisaidie kitabu kwanza, tuulize kipofu. Kipofu anasemaje kwanza? Tuanzie na kipofu mwenye aone. Kitabu cha Yohana 9 tuanzie 35 36 inasemaje? Kitabu cha Yohana 9 35 36 inasemaje?
Inasema Yesu akasikia kwamba umemtoa nje,
Naam. Yesu akasikia kwamba wametoa yule kipofu nje.
naye alipomwona alisema,
Naye alipomwona
alisema, wewe umwamini mwana wa Mungu?
alisemaje? Wewe unamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Yule kipofu akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
ni nani Bwana pate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anasema nawe ndiye
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe. Kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Halafu huyu akuja amezaliwa jana, hawakukuwa na Yesu, hamjui Yesu, akataa Yesu mwana wa Mungu. Unaona? Naonaje watu wa Mungu? Sasa ndio maana tunaambiwa kwamba kulingana na Biblia, Biblia itaki kachumbari wala roiko. Iko na ule uwezo wa kujieleza na kusema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tuulize mitume, nyinyi mitume mnasemaje kuhusu Yesu? Mnasemaje kuhusu Yesu? Nisaidie Mathayo 14:33 inasemaje Biblia?
14:33 Mathayo, wenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu.
Inasemaje? Ehe.
14:32 Mathayo.
Inasemaje?
Nao walipopanda chomboni,
Walipopanda chomboni upepo ulikoma.
upepo ulikoma. Inasema na walikuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema,
Inasemaje? Walikuwamo ndani ya chombo wakasujudia Yesu wakisema.
hakika wewe u mwana wa Mungu,
Kumbe wanafunzi walisema Yesu ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni nani? Alafu huyu si mwanafunzi wa Yesu aseme Yesu si Mungu, no, si mwana wa Mungu. Unaona? Hapo itakuwa mtihani watu wa Mungu, itanyesha mvua ya makunguru hapo. Sasa kulingana na Biblia, mitume wamekubali na wamesema hakika Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sasa ninataka niulize Mungu mwenyewe, wewe Mungu unasemaje? Yesu Kristo ni nani kwako? Wakati Yesu Kristo utaulizwa wewe Mungu, utasema yeye ni nani kwako? Kitabu inaitwa Mathayo 3:17 inasemaje?
3:17 Mathayo.
Inasemaje?
Biblia inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ehe. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, ni nani?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu mbinguni.
Sauti ilitoka wapi? Ninataka kuweka koma hapo, Mungu kuja kuuliza hiyo sauti ni ya nani? Hapo anamsubiria. Sasa kulingana na Mungu anasema kwamba Yesu ni mwanangu. Mitume wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Malaika wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe anasema Yesu mimi ni mwana wa Mungu. Hebu tuulize mapepo. Mapepo nayo yanaweza yakakataa. Wakati mitume wamesema Yesu ni mwana wa Mungu, malaika amesema Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu amesema Yesu ni mwanae, Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Mapepo nyinyi mnakataa ama mnakubali? Matendo 3:11 msomaji anasemaje?
Ama uko kwa Yohana 8:10-36, mahali popote.
3:11. 3:11 Marko.
Inasemaje?
Inasema hivi, na pepo chafu
Ehe. Na pepo wachafu walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe.
ile walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Ati mapepo walilia wakaanguka wakisemaje?
wewe ndio mwana wa Mungu,
Ni nani? Kumbe mapepo nao walikubali Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Alafu wewe si pepo kuja ukataa, unaonaje mtu wa Mungu wakati mapepo yamekubali? Kwa hivyo kulingana na Biblia yetu na Qur'ani zinakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini si mwana kwa kuzaliwa jinsi wewe na mimi tumezaliwa. Wewe na mimi tumezaliwa kwa mama na baba kukutana wakafanya sayansi, lakini huyu Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu ni tofauti wa watu wote duniani, kwa sababu kuzaliwa kwake hakuna mwanadamu duniani amewahi zaliwa hivyo. Yule alizaliwa kimiujiza miujiza. Kwa sababu hiyo ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, maana Mungu ndiye alimwezesha akazaliwa hivyo.
Dakika 6, kuna dakika 5 sasa.
Dakika 6.
Asante.
Safi. Sasa nionyeshe faida ambayo mtu anapata wakati anaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Faida ya kwanza, Yohana 3:36 inasemaje?
Inasema katika Yohana Injili 3 aya yake 36, naye mzee Mungu anasema hivi, inasema amwaminie mwana
Ehe. Inasemaje? Ehe. Ndio. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
Kumbe Biblia inasema kwamba asiyemwamini mwana hataona nini?
hataona uzima,
Kwa hivyo mtu akiamini Yesu Kristo anapata nini?
uzima wa milele.
Watu wa Mungu, ukikosa hiyo umeenda jehanamu. Hiyo yaani hakuna shortcut, maana hiyo ndio njia. Ukikataa Yesu umekataa uzima. Ukikataa Yesu haumjui Mungu. Kwa hivyo inahitajika kwamba ukubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kama unataka hapa duniani ukuwe mshindi, lazima ujue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nisaidie Yohana wa kwanza 5 aya yake 4 inasemaje? Yohana wa kwanza 5 aya yake 4 inasemaje?
Kwenye 5:4 waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema hivi, mwenye kushinda ulimwengu ni nani
Inasemaje? Ehe. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye
isipokuwa ni yeye amini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
aaminiye kwamba Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu
Kwa hivyo mtu akiamini Yesu ni mwana wa Mungu anafanyaje?
anashinda ulimwengu,
Kumbe kama hutaamini Yesu ni mwana wa Mungu huwezi ukashinda nini?
ulimwengu.
Kwa hiyo jikubali, ili ushinde ulimwengu lazima ukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ni maandiko. Sasa kwa hivyo kulingana na Biblia kuna faida watu wanapata wakati wanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Faida ingine wanapata ni gani? Nisaidie kitabu kinaitwa Matendo 4 aya yake ya 12. Ni faida gani ambayo mtu anapata akiamini tu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mtu akiamini mtume hawezi akapata uzima. Mtu akiamini nabii hawezi akapata uzima. Mtu akiamini mchungaji wake hawezi akapata uzima. Kuna mmoja peke yake unastahili kumwamini, anaitwa Yesu Kristo. Anatupatia nini tena?
4:12 Matendo ya Mitume inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine wa yote,
Inasemaje? Ehe. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu.
waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kumbe kulingana na Biblia watu walipatiwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu Kristo ndio lipatao kuokoa watu wote. Waislamu wanastahili waokoke. 2:21 Qur'ani inasemaje? Qur'ani 2:21 wanastahili waokoke. Kama wanastahili waokoke, njia peke yake ni Yesu Kristo, hakuna mwingine. Anasemaje?
Inasema kwenye 2:21 Qur'an tukufu, bi maana Sura Bakara inasema hivi, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi
Naam. Inasemaje? Ehe. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
na wale wa kabla yenu ili mupate kuokoka.
ili mpate kufanyaje?
Kuokoka
Na ili uokoke njia ambayo wamepatiwa ni nani?
ni Yesu.
Kwa hivyo ukipata Yesu umepata wokovu. Kwa hivyo wokovu Unakuja kupitia kwa Yesu Kristo. Time imeisha. Asalamu alaikum. Ikisha tunasimamisha hapo. Mbona ule amenyonyesha ishara?
Bado dakika moja, lakini sawa tu, sawa.
Ameona asimamie. Kwa Mungu atoe hoja.
Ile kama kuja na msomaji wako ni hoja. Asante. Abubakar leo aliogopa. Ha? Okay. Ulikuwa kuja na msomaji wako? Asante.
Yani tulia tu hapo, usipate usiwe na wasiwasi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu, yani bimaana wa Kristo, basi tunaomkua katika maamkuzi yaliyo mema tena yaliyo bora, nayo ni kusema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Lakini kama kuna wale wamezoea kumsifu sana, tutasema Bwana asifiwe.
Amina.
Kwanza si salamu haipo ndani ya maandiko. Kwa hivyo kwanza kabisa mimi nachukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kunijalia neema ya Uislamu. Kwa maana kuwa Muislamu umepewa akili, kuwa Muislamu umepewa neema ya kujua kupambanua mema na mabaya. Mimi nasikitika sana. Jana ndugu yangu alimtukuza hapa Yesu wakisema Yesu ndiye Mungu. Leo wamemshusha daraja, wanasema ni mwana wa Mungu. Sasa jamani, tuelewe vipi? Unajua ndio kwa maana nikasema ya kwamba Muislamu huwa ni mtu mwenye msimamo. Lakini kwanza kabisa ningependa nimweke sawa. Methali 18:17. Tutaanza na Methali 18 mstari wa 17. Unajua mara nyingi unaposema kitu usije ukasahau. Jana umesema hivi, leo unasema hivi. Jana ile uliyosema jana sema leo, tena sema kesho kutwa. Lakini ikiwa leo unabadilika kama nyoka. Teremka.
18:17 Methali.
Yasemaje?
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa hana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa na haki, huja na kufanyaje? Mtu anapojitetea wa kwanza kama alivyojitetea ndugu mchungaji, ajitetea wa kwanza, mtu anaweza kuona na haki, lakini jirani yake nimekuja na kuweza kumchunguza. Kwa hivyo kwanza kabisa Yakobo 1 mstari wa 17, waraka wa kwanza wa Yakobo, waraka wa Yakobo 1:17. Kwanza nimweke sawa, alafu nikishamweka sawa sasa niingie katika maandiko matatu manne yaliyotoa ya Qur'ani kwa kutojua. Unajua mimi namshangaa, atajiona kwenye kanda astajabu sana. Anasema mara Qur'ani inasema hivi, hebu soma kwanza inasemaje?
Kwenye 1:17 Yakobo. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika, hakuna kubadilika wala kivuli kugeuka geuka.
Ndio. Endelea. Ndio. Badilika. Cha kufanyaje? Tulia. Yaani huyu Mungu ambaye kwamba ni wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Leo baba, leo ndio Mungu mwenyewe akavaa mwili wa binadamu, leo sasa amekuwa sasa si mwanadamu tena, amekuwa ni mwana wa Mungu. Huyo si Mungu wa kawaida. Huyo si, jamani mimi nashangaa. Lakini kwa maana amekuja ameniita au ametaka walimu wa Kiislamu wafundishe, na tumekuja kwa ajili ya jambo hili. Qur'an sura ya 112 aya kwanza hadi ya 4. Wewe mchungaji, niko hapa kwa ajili yako. Wewe piga kelele, fanya hivi, lakini watu nataka waelewe. Kuna kitu nataka watu waelewe ya kwamba jana ulisema hivi, leo umegeuka umesema hivi. Sasa nakustaajabu sasa. Ikiwa ningekukubali jana niseme kweli, basi Yesu Mungu, wache nianze kumwabudu. Sasa leo nikuje tena uniambie si Mungu ni mwana wa Mungu. Sasa hii si ajabu. Teremka.
12 ngapi?
112 aya kwanza hadi 4, Suratul Ikhlas.
Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndiyo. Teremka.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kulu wallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wanasema Wajaluo waachie Nyasaye en achiel kende. Naye Wakikuyu wanasema uga gaine umwe, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kule kwetu tunasema Jehova go agenge, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na nini? Namaliza na kumuomba na kufanyaje? Teremka.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala lam yalid wala yulad, huyu Mungu hakuzaa na vile vile huyu Mungu hakuzaliwa. Kwa hiyo kama Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa, hawezi kuwa na mwana, kwa maana Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji. Hata nilipokuwa kule Kirinyaga nilipata wazee wa zamani Walikuwa wanamuita Mungu muumbaji, Gaimobi, yani Mungu muumbaji, lakini sasa amegeuzwa ni Mungu mzazi, anazaa. Hii si msiba hii. Hii ni msiba, na kwa maana nashukuru mimi kwa Muislamu. Mungu hazai. Sasa katika maandiko aliyotoa, kwanza kabisa nimweke sawa Qur'ani 9:30 inasemaje? Qur'ani 9:30. Teremka.
Kwenye Qur'ani 9 9:30.
30. Yasemaje?
Nafika pale nasema hivi.
Kwa hivyo leo tunapambanua ukweli kwenye uwanja huu wa Pondamali, watu waweze kujua haki. Mchungaji anatoa jasho nyingi, anapiga kelele, lakini najaribu kuangalia kitu anachokizungumza sioni. Yaani najaribu kumfuatilia sipati. Teremka.
9:30 nasema, na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu.
Ndiyo. Tulia. Songa mbele kidogo Photoman. Kuna gari hapo nyuma. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Mayahudi Jews pia vile vile nao walikuwa na imani ya kusema Ezra alikuwa anaitwa Uzairi. Uzairi ni mtu ambaye kwamba alikuwa ni nabii, lakini katika siku moja katika hali ya kutembea tembea kwake alienda kujipumzisha na punda wake kwenye pango. Basi Mungu akamletea usingizi mzito, akalala mwaka 1000. Mwenyezi Mungu akamfufua baada ya mwaka 1000 huyu Ezra. Sasa Wayahudi wakamuita mwana wa Mungu. Sasa Wayahudi nao wana kisa chao wanamuita Ezra ama Uzairi kuwa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Teremka.
Inasema na Wakristo wanasema
Na Wakristo nao hawakubaki nyuma, wakasemaje?
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Wakasema Yesu Mesaya ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Teremka.
Haya ndiyo semayo kwa vinywa vyao
Haya ndiyo wanaosema kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
pasi na kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Endelea. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Tulia. Kumbe wanaiga maneno, wamekopi maneno ya wale waliokuwa kabla yao. Kabla ya Wakristo kulikuwa na Wayahudi waliomuita Uzairi ama Ezra kuwa ni mwana wa Mungu, na hao Wakristo walipokuja nao wakamuita Mesaya kuwa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza kabisa Mwenyezi Mungu amewapa sifa, na ndio kwa maana leo tunashuhudia mvua inaonyesha si mvua ya kawaida, maangamivu nini? Kwa maana Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, lakini dhambi ya kushirikishwa, dhambi ya yani dhambi ya kwenda kinyume na Mungu, Mungu hasamehi kabisa. Ndio kwa maana unaona leo tunaona mitetemeko ya ardhi, watu wanazama, watu wanakufa, hali inakuwa mbaya, kwa maana watu wanamtukana Mungu. Kusema Mungu amezaa ni kumtukana Mungu, si jambo la raha kabisa. Huyu bwana kwa kuchanganyikiwa akasema Qur'ani imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Jamani, hebu soma Qur'ani vizuri. Hii si Biblia ambayo kwamba haina formula. Qur'ani imekwenda sura na chapter inakwenda katika njia ya usawa kabisa. 19:16 Qur'ani inasemaje?
19:16.
19:19 na tutaanzia hapo hapo.
19:19 nasema malaika
Ndiyo. Malaika akasemaje?
akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Tulia. Huyu ni malaika anamwambia Mariamu, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu, si mwana wa Mungu. Jamani, Kiswahili kinakupiga chenga. Nikupe mwana mtakatifu. Anasema ya kwamba, anatoa mfano, anasema oh, nikikupa hii simu, hii simu itakuwa ya nani? Hii simu itakuwa. Huyu ni malaika anamletea ujumbe Mariamu, anampa ujumbe Mariamu. Teremka, huyu mtoto atakuwa anateremka.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Hali endelea na mimi endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Malaika akasema ni kama hivyo Mariamu unavyosema ya kwamba wewe huwezi kupata mimba katika njia nyingine yoyote. Endelea.
lakini Mola wako amesema,
Lakini Mola wako amesema
haya ni stahili kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu
haya ni sahali kwangu, na hili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi.
na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi.
Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba malaika amekuja na ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Mariamu atapata mimba. Kwa hivyo amekuja yani malaika amekuja na njia iliyo wazi kabisa ya kwamba Mariamu atapata mimba. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kwanza kabisa akatoa aya akasema ya kwamba oh, Qur'ani inakubali Mungu ana mtoto. Kisha akajisahau akasema ya kwamba oh, Qur'ani inapinga Mungu ana mtoto. Akatoa Qur'ani sura ya 6 aya 101. Usijisahau mwalimu, unaposimama unapozungumza kitu kuwa na msimamo. Teremka.
601.
Inasemaje?
Suratu Anam.
Ndiyo.
Kwenye 601 inasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Yawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke?
hali hana mke?
Kwa hiyo yeye mwenyewe akajikaanga akasema kumbe Qur'ani imekataa. Sasa tena akasema Qur'ani imekubali. Qur'ani haijakubali mara popote ya kwamba Mungu amezaa. Qur'ani iko sawa kabisa. Natumai aya alizozitoa tunazidi kumsafisha. 10:68 Qur'ani. 10:68 Qur'ani. Kwa hivyo mimi nashangaa kwa kuona mchungaji mkubwa kabisa wa kanisa la Kisabato ama Kiadventista anawataka watu waje katika siku ya Jumamosi, lakini yeye mwenyewe hajui Mungu, yeye mwenyewe hamuelewi Mungu. Na mimi nasema hivi leo, ikipatikana Mkristo yote anamjua Yesu, isipokuwa Muislamu ndio anamjua Yesu. Muislamu anajua paka babu ya Yesu, babu. Wewe ukiulizwa babu ya Yesu nani, unashinda, utanitolea kweli? Haujui. Teremka.
10 ngapi?
10:68 Qur'ani.
Inasema hivi, wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Ndiyo. Wanasema hawa ndugu zetu Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Endelea.
ameepukana na hayo, yeye anajitoshelesha,
Amepukana na hayo. Mwenyezi Mungu anajitosheleza. Anahitaji mtoto wa kazi gani bwana? Mimi na wewe tunahitaji watoto baada ya kufa kwetu waweze kuturithi, kama tuna baskili, kama tuna kagari, waweze kuturithi. Lakini sasa Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Maandiko yanasemaje? Teremka.
hahitaji mtoto wala mshirika wala yeyote yule, ni vyake peke yake vyote.
Ndiyo. Ndiyo. Ni vyake Mwenyezi Mungu peke yake vyote. Mwenyezi Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Kwa hivyo wakatuambia kwamba Mungu alimtoa Yesu awe mwanae wa pekee. Sasa mimi nastaajabu kwa maana leo nagusagusa tu nimsubiri aje katika dakika 10 kupiga kelele. Kwa hivyo andiko limeelezea wazi kinagaubaga ya kwamba Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala Mwenyezi Mungu huyu hana mfano wake. Hebu tuguse aya mbili tatu za Biblia. Je, kwanza kabisa akatoa aya ambayo kwamba imenipendeza. Akasema hata mapepo wanajua Yesu mwana wa Mungu. Sasa jamani, kumbe imani hii ya kusema Yesu mwana wa Mungu si imani ya wacha Mungu, ni imani ya mapepo. Marko 3:11.
Niona dakika 5.
Dakika 5 nyingi. Teremka.
Asante. Marko ngapi mwalimu?
Marko 3:11 alitoa andiko lenyewe mwenyewe.
3:11 Marko inasema hivi, kwenye Marko Mtakatifu 3:11, na pepo wachafu kila walipomwona
Ndiyo. Yasemaje? Na pepo wachafu, yani majini wabaya, walipomuona
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakisemaje?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Hakuwakataza wasimuite, bali wasimdhihirishe. Yani unaona maandiko ya Biblia walitaka pepo wachafu kila walipomuona Yesu walimuita mwana wa Mungu. Sasa ikiwa pepo wachafu watarithi uzima wa milele kwa kumuita Yesu mwana wa Mungu, kwa maana amesema kwamba kila mkilio Yesu kwamba ni mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Sasa hao mapepo wachafu ambao kwamba wamekiri Yesu mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Unaona? Mimi nakustaajabu. Unaona? Sasa mimi nastaajabu kwa maana jambo moja, Qur'ani imeelezea kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa na wala Mwenyezi Mungu hakuzaliwa na wala Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Hebu tumuulize Yesu mwenyewe, jamani, wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema huyo, akasema kwanza Yesu alikuja kufanya kazi gani duniani kwanza? 9:39 Yohana. 9:39 Yohana. Hebu tumkague mchungaji akija mara ya pili tujue, je, mchungaji yuko sawa ama ni vile Yesu alivyosema?
Kwenye Yohana 9:39 Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone
Teremka. Akasemaje? Ndiyo. Ili wao wasiona waone.
na wao wanaoona wawe vipofu.
Tulia. Yesu amesema amekuja ulimwenguni humu kuhukumu ili wale ambao kwamba wasioona wapate kuona, kama Tomaso alikuwa vipofu, Yesu akawapaka matope wakapata kuona, na wale wanaona kama hawa wachungaji hawa wawe vipofu. Kwa hivyo hawa tunawazungumza nao sasa hivi hawa vipofu. Kwa hivyo Yesu amesema nyinyi vipofu. Kwanza wewe unaona kama huoni vizuri. Vipofu, unaona? Je, kati yao na vipofu nani afadhali? 9:17 hapo hapo kitabu cha Yohana.
Sijui kama kipofu anasoma.
Sasa Yesu amesema wewe kipofu. Sasa wewe sasa sijui ni kipofu wa roho.
Anakusomea.
Sasa wewe sasa je, kipofu ambaye kwamba Yesu amesema amekuja kumfungua macho, je, anasemaje? Teremka. 9:17 hapo hapo Yohana.
Oh, Yohana 9:17.
Ndugu yangu, usitoke hapo, tunachezea hapo tu leo.
9:17 Yohana inasema hivi kwenye 9:17, basi wakamwambia yule kipofu
Inasemaje? Wakamwambia yule kipofu aliyefumbuliwa macho.
mara ya pili,
Walimuuliza mara ya kwanza hawakuridhika. Wakamuuliza mara ya pili, wakasemaje?
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyofumbua macho?
Maliza.
Akasema ni nabii.
Oh, si mwana wa Mungu. Unaona yule kipofu Yesu anasema amekuja kufanya vipofu waone. Kumbe kipofu aliyefunguliwa akaona macho.
Nyuma kutoka nyuma hauna andiko. Mtu wa Mungu hauna andiko kabisa. Qur'ani mzima imekushinda kutoa. Penye nimekanyaga ndio anakanyaga. Sasa mwalimu amekuja kufundisha ama hiyo ni kujiaibisha sana. Lakini tukusamee maana hujui chenye unafanya. Huyu mwalimu anajichanganya kabisa. Kabisa. Kitabu cha Qur'ani 10:68. Haelewi chochote, anajipinga kabisa. Inasemaje msomaji?
Kwenye 10:68 Yes.
Ehe.
Suratu Yunus dakika 10 inasema hivi, 10:68 inasema, wanasema Mwenyezi Mungu,
Naam. Dakika 10. Ehe. Inasemaje? Ehe.
wanasema Mwenyezi Mungu
Wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
amejifanyia mtoto, ameepukana na hayo.
Hao huyo ni Mungu anasema mimi nimekataa, ni watu wanamsemea.
Watu hawa
Mtu wa Mungu unaelewa chenye unatoa kweli? Wanasema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si Mungu amekataa kwamba ana nani? Ana mtoto.
ana mtoto.
Kuna mtu anamsemea anaitwa Nabii Muhammad. Muhammad ndio anasema wale wenye wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ako na mtoto hana. Mwanadamu ndio anakataa. Amesoma yeye mwenyewe hapa akajaribu, akagusa hivyo akaona nyundo akatoroka. 6:101 ametoroka kutoka hapa. Kwa nini hukuimarisha usome kabisa ufundishe watu wajue? Inasemaje 6:101 inasemaje?
Kwenye 6:101 inasema hivi, 6:101 Qur'an tukufu, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Yeye Muhammad anasema Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na mwana
Muhammad anauliza inawezekanaje Mungu awe na mwana?
hali hana mke?
Unaona hiyo ni potofu. Mwanadamu kusema kwamba kwa sababu huyo ndio amekufuru. Kwa kusema kwamba Mungu hana mke hata kuwa na mtoto amekufuru. Muhammad amewahi ona Mungu? Kuna mtu hapa duniani amewahi muona Mungu kwamba ana mke ama hana mke? Naona hiyo ni kujichanganya. Kwa hivyo huyo ni mwanadamu anajichanganya kwamba Mungu anawezaje akawa na mtoto wakati hajawahi ona mke wake. Umewahi ona Mungu peke yake ndio ona mke wake? Naona hiyo si kupotea. Hiyo ni kupotea. Elewa maandiko kwamba huyu ni mwanadamu kama wewe, anakataa kwamba Mungu hana mwana wakati Mungu ako naye. Sasa amesoma penye nimesoma tena akatoroka kaenda kutafuta uongo ukakataa. Kitabu cha Qur'ani 19:19 inaweka sawa. Malaika ametumwa na Mungu, amekuja kwa Mariamu, amemwambia saa, akasaa mtoto. Huyo mtoto ataitwa Mariamu. Mtu wa Mungu, Muislamu, mbona unajichanganya? 19:19 inasemaje?
19:19 Suratu Maryam inasema, malaika akasema,
Ehe. Inasemaje? Ndio. Malaika akasema.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika anasema yeye ni mjumbe wa Mola wako ili huyo mwana alitoka kwa nani?
ili nikupe mwana mtakatifu.
Hiyo ndio swali. Huyo ni ng'ombe alizaliwa? Anakataa kwamba huyo si mwana. Huyo ni mwana wa Mungu, maana malaika ndio ameleta ujumbe kwamba Mariamu saa mtoto. Na huyo ni nani aliamurisha? Endelea msomaji.
Inasema akasema, malaika akasema, Mariamu akasema, ninawezaje kupata mtoto
Ehe. Akasema, Mariamu akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, lakini Mola wako amesema hayanistahili kwangu.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, lakini Mola wako amefanyaje? Naona hasikilizi, wacha tukupiga hiyo picha. Huyo hasikilizi, ni picha tu anang'ang'ana aende kuweka kwenye WhatsApp ati ametupatia nini. Naona hiyo ndio matatizo. Sasa tunakufundisha unakimbia pale unarudia, utasikiaje? Ndio maana tena ukikuja utarudia makosa. Kwa maana uko tayari kufundishwa. Uko tayari. Unataka kutetea uongo. Naona hiyo ndio matatizo. Vitabu ikisema unapinga. Hiyo ndio matatizo. Mwalimu kuwasikiliza. Tukisoma andiko usirudie andiko, hatukuandika maandiko. Maandiko tumeyapata duniani. Mungu amesema yeye ndio ameamurisha huyo mtoto apatikane. Huyo mtoto utamwita wa nani? Huyo anaitwa ng'ombe ama mtoto? Huyo mtoto ni wa nani? Hilo ndio swali itasimama. Ametoka kwa Mungu. Huyo mtoto hataitwa kwa Mariamu. Mariamu hakuguswa na mwanaume. Angetoa wapi mtoto? Mungu amemwambia saa, akasaa.
Huyo mtoto ni wa nani? Alafu kuja useme ati ni nasema ati ni pepo walisema. Hebu tusome hiyo Marko 3:11 tumfundisha. Anasema ati hiyo imani ililetwa na mapepo.
Dakika 2.
Hebu soma hiyo kitabu. Kutoelewa mtu wa Mungu, kuacha kutafuta. Sasa nimekuambia mara nyingi kwa kuacha kutetea uongo.
3:11 Marko Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema 3:11 Marko inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakasema, wewe ndiyo mwana wa Mungu. Yesu akasemaje?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Yesu aliwakataza nyinyi mapepo, wacha kunidhihirisha. Alafu useme wao walitufundisha ama walifundishwa. Sasa wacha nimuonyeshe nani kamfundisha akataa Yesu si mwana wa Mungu. Nisaidie sura Turujuni, sura ya Majini 72 ansa 1 mpaka 3. Tuone nani alimfundisha akataa Yesu si mwana wa Mungu. Qur'ani inasemaje?
Andiko mzuri inasema hivi.
Ehe.
Suratul Jinn
Majini ndio walikuja wakaleta hii matatizo. Inasemaje?
kwenye 72:1 Inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ehe. Inasemaje? Sema, imefunuliwa kwangu kwa kuwa kundi moja la majini likasikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ajabu
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini, wala
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeamini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
hatutamshirikisha tena yeyote na Mola wetu.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika safiri hakujifanyia mke wala nani.
Mwana majini.
Hao ni nani wanasema? Majini walisilimu wakaingia kwenye msikiti wakafundisha Waislamu kwamba msiseme Yesu ana mwana.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu ana mwana. Umeona? Sasa tuulize hiyo Qur'ani yenyewe inakubali Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu vitabu imesema ama ni sisi tumesema? Qur'ani 2:116 piga tanibii yake inasemaje?
2:116 Suratu Bakara kwenye 2:116
Ehe. Inasemaje? Piga tanibii yake.
Tanbih yake 2:116 inasema hivi, Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu
Ehe. Inasema Wakristo wanamuita Isa mtoto wa Mungu
kwa sababu eti Mwenyezi Mungu
kwa sababu eti Mwenyezi Mungu nani amemuita mwanae?
amemwita mwanawe Mungu.
Alafu tukatae tumuite mwana wa nani? Hiyo ni Qur'an itakupeleka jehanamu. Maana ndio inasema Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu Mungu wao amemuita mwanae. Kuja ujitetee.
Yaani umechoka hata dakika hujazimaliza unakimbia. Mimi nakushangaa, unajua wewe unifundishi mimi peke yangu, unafundisha wote umma, hawa watu wote tunataka waende paradise. Kwa hiyo mimi nimekushangaa ndugu yangu, kwa maana kidogo ni Qur'ani hujaelewa. Umesema soma Qur'ani sura ya pili aya 116 tanbihi yake. Sasa maelezo yake ya Qur'ani ulioanzia ndio unaanzia hapo. Pale mwiba uliodunga hapo ndipo tunaanzia. Teremka.
2:116 inasema hivi, Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu,
Ndio. Wakristo wanadai, haya ni madai. Wakristo wanadai kuwa wanamuita nani mwana wa Mungu. Teremka.
wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi
Endelea. Kwa sababu eti
Mungu amemwita mwanawe
eti Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe
kama ilivyo katika vitabu vyao.
kama ilivyo katika vitabu vyao, sio Qur'ani bwana, katika vitabu vyao eti. Ndugu yangu, hii ni mjadala tu, sikupigi wewe, tulia. Kwa hivyo hii ni madai tu wanaodai, wanadai tu, si kwamba ni Mungu amesema, wanadai. Sasa mimi sina mambo mengi. Qur'ani 19:19 Mwenyezi Mungu anamtuma malaika Jibril kumletea Mariamu ujumbe ya kwamba atapata mimba. Mariamu akachukua mimba yake. Mariamu akachukua mimba. Hii mimba atakapozaa anazaa nini? Qur'ani 19:33 anazaa nini?
Inasema hivi, na amani iko juu yangu.
Anza 30.
30. Yule mtoto akasema,
Yesu akiwa mtoto mdogo alizungumza miujiza ya kwanza. Yesu alizungumza akiwa mtoto wa siku moja, sio kutengeneza divai kule Galilaya watu wakalewa, hapana.
Miujiza ya kwanza alizungumza Yesu mtoto wa siku moja. Teremka.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kwanza kanipa kitabu, na pili amenifanya nabii. Ehe. Maadamu teremka mama yangu. Endelea. Muovu. Endelea. Siku. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Teremka, maliza. Hapo ndo unaacha kitu hapo. Endelea. Kwani sura imeisha? Teremka, kama umeshindwa kusoma sema. Ehe.
Inasema hivi, huyu ndiye Isa bin Mariamu.
Ndiyo. Huyu ndio Isa bin Maryam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Hii ndiyo kauli ya haki. Wanafanyaje? Hii ndio ukweli mtupu. Yesu alikuwa mwana wa Mariamu, aliitwa Yesu bin Mariam. Sasa mimi nakushangaa ndugu yangu, mimi nimestaajabu kwa maana nilikuwa nangoja kitu cha maana uje useme je, Yesu wewe jamani, mtoto ndio ujua baba, mama ndio ujua mtoto baba, yani mama ndio ujua baba ya mtoto. Iko wapi? Leo utanipatia andiko tu. Mariamu anamwambia Yesu, Yesu wewe babako Mungu, unanibatiza tu. Kwa maana maandiko je, nenda katika Luka 2:4 hadi 7, natingisha kichwa. Luka 2:4-7. Je, mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Luka ngapi?
Yeye ana lazima mimi nikae chini nisikize. Mimi na masikio na kusikiza yote unayozungumza na kusikiza. Lazima nikae chini uanze kunifundisha kwenye ubao. Nilikaa kwenye ubao nikafundishwa na mwalimu, sasa hivi mimi ni mwalimu. Teremka.
Luka 2:4.
Ehe.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
Enda mpaka 7, ehe. Ndiyo. Ehe. Endelea. Ehe. Endelea. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ikawa katika kukaa huko
Ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku za Mariamu za kuzaa zikatimia.
akamzaa mwanawe.
Akamzaa nani?
Mwanawe mwanawe.
Oh, kumbe mwana wa nani? Kumbe Mariamu akamzaa mwanae, yaani akamzaa mtoto wake, si mtoto wa Mungu. Andiko lingesema Mariamu akamzaa mtoto wa Mungu. Andiko limesema Mariamu akamzaa mwanae. Kumbe huyu ni mtoto wa Mariamu. Je, ni mtoto wa Mariamu wapi? Marko 6:3. Marko 6:3. Wewe mtoto wa Mariamu wapi? Teremka.
6:3 Marko Mtakatifu inasema hivi kwenye 6:3 Marko inasema Yesu akawajibu akawaambia,
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Marko 6:3 sio?
ndio. Aha, asante.
Marko 6:3 ndugu yangu.
6:3 Marko.
Ndiyo.
Nafika pale inasema hivi, huyu si yule seremala
Ehe. Jamani, Wayahudi waliomjua Yesu, wacha wewe. Wayahudi waliomwona Yesu na macho. Walikuwa wanamjua Yesu, alikuwa ni fundi wa mbao, kwa maana babake alikuwa ni fundi wa mbao, alikuwa anamsaidia Yusufu pia kupiga randa. Sasa jamani, wakasema huyu si yule seremala, teremka.
mwana wa Mariamu?
Au mwana wa nani?
Mariamu.
Mwana wa Mariamu. Huyu kumbe ni mwana wa Mariamu. Kumbe Yesu alikuwa ni mwana wa Mariamu. Je, wewe Yesu, wewe mwana wa Mungu ama wewe Yesu si mwana wa Mungu? 26:62 Mathayo. 26:62 Mathayo. Alafu nakusubiri sana wewe. Uje na maswali yako hiyo.
26 ngapi?
62 Mathayo. Mimi nashangaa wallahi, kwa Mkristo ni kama vile kupata ajali katika pale Kinungi, vile gari zinakuja haraka haraka, yani hauponi.
Inasema hivi
Yaani leo unasema Yesu Mungu, jana ametufundisha Mungu, leo anatuambia sasa si Mungu tena, ni mwana wa Mungu sasa. Sasa nani atakuwa Mungu ikiwa tena ni mwana wa Mungu? Jana mkatuambia ndiye Mungu aliyewaumba. Leo si Mungu tena, ni mwana wa Mungu. Ah, ni msiba. Inna lillahi. Yaani nashukuru Mungu kunijalia nimekuwa Muislamu, ni neema kubwa sana. Teremka.
26:62 Marko.
Inasemaje?
Mathayo inasema hivi kwenye Mathayo 26:62, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, je, wewe haujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa kina Cleopas na kina nani, kina sijui Shitevai ama kina nani, wewe kina Osoro wanakushuhudia nini?
Wako hapo
Wako hapa Teremka.
wewe.
Endelea wewe msomaji tu.
Inasema hivi
Ndiyo.
kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Akamwambiaje? Jamani, haujibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini hawa?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu, ili jambo la kuitwa mwana wa Mungu lilimpeleka mpaka mahakamani, tena kwa kuhani mkuu.
Kuhani mkuu anamwapisha, anamwambia Yesu, jamani, hawa wanakushuhudia nini kina Osoro na hao wengine? Teremka.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Anaapishwa kwa Mungu, anaambiwa na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Kumbe yeye si Mungu. Anaapishwa tena alikuwa anaapishwa na Taurati. Anaapishwa kwa Mungu aliye hai, aseme kama yeye ndiyo Kristo mwana wa Mungu. Atakataa, atakubali. Endelea.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, jamani, wewe ndio umesema hapa, lakini
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
nawaambieni, tangu sasa, kuanzia leo katika mji huu wa Pondamali mtamjua na kumuona mwana wa Adamu.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Tulia. Huyu mwana kumbe ni mwana wa Adam. Yesu mwenyewe kajiita akasema mimi ni mwana wa Adam. Je, Yesu uko wewe unasema utakaa katika mkono wa kuume wa Baba. Uko mbinguni katika mkono wa kuume wa Baba unakaa kama nani? Matendo 7:55. Matendo 7 mstari wa 55. Mimi nashangaa, mimi nastaajabu leo watu wanapiga kelele tu.
7:55.
Oh, teremka.
Matendo ya Mitume 7:55 inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Inasemaje? Ndiyo. Kuelekea, ndiyo. Akaona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Kumbe kuna Mungu na kuna Yesu. Si Yesu si Mungu. Teremka.
Inasema, akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Akasema, tazama, tazama naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu. Kumbe nani huyo alisimama katika mkono wa kuume wa Mungu?
Yes.
Ni mwana wa Adamu, umekwamba ni Yesu, si mwana wa Mungu. Anarudi ama arudi? Na si dakika zimekwisha, lakini kwa nataka nimpe andiko, lakini wacha aje. Mimi napenda kija na hasira, mimi namtuliza. Kija na hasira, mimi namtuliza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakusubiri tu. Maswali eh? Oh, si ndio tutatulia, si ndio tunatangulia. Dakika 5 ya kuuliza swali. Kwa hivyo alhamdulillah, nafikiri dakika 3. Nafikiri mambo yamefika kwa watu wenye akili, wameelewa mwalimu wa Kiislamu anasema nini na mwalimu wa Kikristo anasema nini. Kwa hivyo ndugu yangu amejikaza akisema Yesu ni mwana wa Mungu. Jana katuambia Yesu ni Mungu. Swali linakuja. Swali linakuja. Sitaki kwenda mbali, sitaki kwenda mbali. Je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Swali, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Sitaki kwenda mbali, najua na maswali kama 10. Sasa naanza na taratibu pole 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 pole. Je, Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu? Salamu alaykum. Hata hiyo dakika 2 nakuachia, na kusubiri.
Waislamu hawana lolote. Hilo ndio swali tu mwalimu mzima unauliza. Baada ya kupanda magugu, ninang'oa magugu napanda magugu, ninang'oa magugu napanda magugu. Safi. Sasa anauliza Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu, sio? Hiyo ni kashi. Wakolosai 3:11, msomaji, inasemaje?
Wakolosai 3:11.
Inasemaje?
Wenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu.
Kwa raha sawa.
3:11 Kolosai inasema, hapa hapana Myahudi wala Myunani,
Inasemaje? Ehe. Hapa hapana Myahudi wala Myunani, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala msenzi, mtume wala muungwana, bali Kristo, bali Kristo ni yote na katika yote na ndani ya yote.
kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo, bali Kristo ni yote na katika yote ndani ya yote.
Umesikia mtu wa Mungu?
Yesu ni yote.
Umesikia kwa jamaa unaandika? Hakikisha umeandika vizuri Kolosai 3:11. Ndio ufanye mazoezi nyumbani.
Yesu ni yote.
Sasa tena anauliza, wacha tulete combine sasa. Mahali ni mwana na ni Mungu, andiko moja. Yohana wa kwanza 5:20 inasemaje?
Hii inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya yake 20.
Ehe. Inasemaje?
Naye Biblia inasema hivi.
Ehe.
Inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Inasemaje? Nasi wa Kristo tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye mwana wa Mungu ametupa nini?
naye ametupa akili. Akili.
Kumbe mwana wa Mungu anakupa nini?
Akili.
Tusafiri msomaji,
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nani? Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Endelea.
Huyu ndiye Mungu wa kweli,
Hati Yesu, hati Yesu tena ndiyo Mungu wa nini?
wa kweli,
Yeye ni mwana wa Mungu, yeye ndiyo Mungu wa nini?
wa kweli.
Sasa tumuonyeshe kwa nini hiyo combination. Pengine unajua atastuka kwa nini hapa ni Mungu Na hapa ni mwanadamu. Unaenda kamng'oa meno.
Ni Biblia tu inasema.
Nisaidie Warumi 1 tupige 2 3. Kwa nini anaitwa mwanadamu? Tena hapa ni mwana wa Mungu, tena kipindi kile anaitwa Mungu. Huwezi ukaelewa sayansi hiyo. Hiyo lazima urudi kanisani ndio uelewe. Biblia inasemaje?
Warumi 1:2-3.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake
Ehe. Ambaye Mungu alikwisha kuahidi kupitia kwa manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe alizaliwa katika ukoo wa Daudi.
katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili,
Kumbe wakati Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, anaitwaje?
mwana wa Adamu, Adamu, Amu.
Mwana wa nani? Mwana wa nani? Aya 4 inasemaje?
Inasema na kudhihirishwa kwa uwezo kwa Roho Mtakatifu.
Ehe. Na kudhihirishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Inasema hivi mwalimu, osikie.
Inasemaje? Naona hiyo ndio tatizo. Wachana usitupige nini? Unachanganya mwingine, unachanganya mwingine kabisa.
Inasema hivi, na kudhihirishwa.
Sasa wewe ndio umeuliza swali tunajibu, lakini uko leo drama. Mtu wa Mungu unaonaje? Utasaidika kweli? Wewe ama umechoka?
Inasema hivi,
Maandiko yamekuwa excess. Tunaweza punguza maandiko. Inasemaje?
waje tusome Warumi 1:2-4.
Anza kusoma msomaji. Inasemaje?
1, 2, 3 na 4.
Ehe.
Inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake
Ehe. Ambaye Mungu aliahidi kupitia kwa manabii wake katika maandiko matakatifu habari za mwanawe.
katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi,
Kumbe mwanawe alizaliwa kupitia kwa ukoo wa nani?
wa Daudi.
Endelea.
Inasema na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu
Inasemaje? Na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu.
kwa jinsi ya Roho.
Kumbe Yesu wakati alizaliwa kupitia Roho anaitwa mwana wa Mungu.
Kabisa.
Wakati alizaliwa na mwanadamu anaitwa Mariamu, anaitwa mwana wa Adamu. Hiyo sayansi huwezi ukaielewa. Sasa kwa nini akafanya hivyo? Isaya 9:6 inasemaje? Hiyo combination inaonyesha kwa nini mwana, kwa nini ni Mungu. Biblia inasemaje? Isaya 9:6 inasemaje?
Isaya 9:6.
Ehe.
Naye Biblia Takatifu inasema hivi katika 9:6 Isaya inasema maana kwa ajili yetu
Inasemaje? Ehe. Ndiyo. Maana kwa ajili ya watu wote mtoto amezaliwa.
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
Tumepewa mtoto mwanaume. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Ataitwa mshauri wa ajabu. Kumbe ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Unaona anaitwa hiyo majina yote. Huyo uwezo ukamweka kwenye sahani ukamfungia kwenye msikiti akakaa. Anatambaa dunia mzima. Anaitwa mwana wa Mungu, anaitwa nabii, anaitwa mtume, anaitwa Simba wa Yuda, mkate wa uzima, anaitwa majina yote haya yake.
Simba wa Yuda.
Hiyo ndio anaitwa Mwenyezi Mungu sasa. Sasa ametumia kwenye Qur'ani pia hapo baada hajaelewa. Itabidi aelewe. Ni dakika 5 kujibu maswali yako mtu wa Mungu. Umeogopa maandiko? Kitabu cha Qur'ani baada anarukaruka. Akaruka kwenye Qur'ani 19, akaruka 19, akasoma 19, akaenda 32. Tuangalie hapa. Akauliza ni nani alisaliwa? Mimi nilikuwa nafikiria ataleta chuma ndio imesaliwa, kumbe ni mtoto. Qur'ani inasemaje? 19:19.
19:19 inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ehe. Malaika akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nikupe nani?
ili nikupe mwana mtakatifu. Mwana mtakatifu.
Kwa hivyo huyo mwana alitoka kwa nani? Alitoka kwa Allah. Aupinge leo mpaka mvua inyeshe, atapaki kuwa kwa Allah. Lakini hakusaliwa jinsi mimi na wewe tumesaliwa, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema mwana wa Mungu, kwa sababu amesaliwa kupitia Roho Mtakatifu. Anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu alisaliwa kwa jinsi ya mwili kupitia mwanadamu. Hiyo ndio inastahili uelewe. Meranika time.
Tutasoma hiyo. Asante. Kwanza ndio tusome hiyo hadithi. Akiogopa tutabatiza. Mwalimu, niko na dakika 3.
Anasema naogopa hii.
Niko na dakika 3 kuuliza swali, na akiogopa basi abatizwe. Hakuna ingine. Sasa nipatie Qur'an kwanza 42 aya yake ni ya 10.
Naitwa 42:10.
Kwa sababu ni moto kubwa hapa.
Mimi niko na dakika 3 kuuliza swali.
Naam.
Alafu nitumie dakika 3 mzuri.
42:10 inasema hivi.
Ndio.
Kitabu cha Qur'ani tukufu 42:10 inasema kwamba lazima watu warejee hadithi. Inasema hivi. 42. Samahani, kuna 43. Inasema hivi. 42:10 inasema hivi.
42:10 inasema,
na mkihitilafiana katika jambo lolote,
na mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu,
rejeleeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Kwa hivyo turejelee kitabu cha Mwenyezi Mungu na nini?
na hadithi za Mtume. Na hadithi za Mtume.
Tuende kwa hadithi hapo.
Ni kitabu imetutuma.
Nenda kwa hadithi ni mzuri tu, hakika tatu.